Ni shabiki wa Yanga anajitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutaelekea moja kwa moja kuongelea juu ya swala zima la jezi kabisa.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Daudi Yanga. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mwanachama mwenzangu. Kwa majina mimi naitwa White Yanga au White Mapesa. Ni mtu ambaye nashabikia Yanga na pia ni mwanachama wa Yanga Afrika. Ilipo Yanga na mimi nipo. Kwenye upande wa jezi GSM ametutendea haki. Angalia neno hili kwanza. GSM.
Yes, sir.
Iya, GSM. Yaani ingia GSM uende mbinguni. Ndio falsafa tulionayo kwa sababu inatutengenezea vitu vizuri. Hii jezi ikisemwa itupwe hata leo. Ikisemwa itupwe hata leo hii, yule aliyetupwa anashtakiwa. Hii hapa unaiona hii ya zamani. Anashtakiwa na anafungwa aidha maisha. Lakini kwa hii iliyokuja, oh, we are God. Yaani ni jezi ambayo inaweza kukupeleka hata gereza kubwa la duniani. Ni jezi nzuri, ndio maana unaona inauzwa thamani kubwa, thamani ya 35,000 kupanda juu. Mwaka jana tuliuza jezi milioni 15 kupitia Tarimba. Mwaka huu imenunuliwa milioni 30 supplies pale. Sawa. Lakini kwetu sisi tunajivunia tuna jezi nzuri ambayo ina ubora wa hali ya juu. Tunafunga msimu tunauza jezi shilingi 20,000. Uliza upande wa pili kule kwenye madekio. Wanauza jezi shilingi 3,000 na 2,500. Moja ya kunyonyeshea, nyingine ya kudekia nyumbani. Hizo ni jezi. Ukiangalia vizuri sana zimeandikwa Mo Foundation. Yaani kwa chini huko Mo Foundation. Kalia uendelee na maisha yako. Niseme tu kwanza niseme tu wana Yanga na mashabiki na wanachama pia.
Tuje sasa katika
Tufanye juu chini, ukope hata ufanye kitu chochote, usogee uchukue jezi. Na kama umeshindwa, ingia kwenye page yangu ya White Mapesa. Sio najivuna, White Mapesa, utapata jezi yako. Lakini uniambie ukweli, uko wapi na huna chochote cha kupata jezi. Kuanzia leo nimetoa ofa ya tiketi 20 za PIPB kwa ajili ya siku ya mwananchi. Na pia natangaza sasa hivi kupitia hii media Maximum kwamba tufanye juu chini. Kama unahitaji jezi, huna hela kabisa, basi njoo kwenye akaunti yangu ya White Mapesa utapata jezi. Ndio kiongozi.
Mmeweza kumchukua Haji Manara akawa sasa ni mkaimu, tuseme ni mkuu wa kitengo cha habari pale Yanga.
Naam, naam. Ndio.
Vipi mapokezi yenu kwa mashabiki?
Awali ya yote sisi tumempokea kwa mikono miwili. Ni namba 1. Hivyo basi anafanya kazi kwa moyo wake wote.
Naam, sasa tuje katika masuala ya usemaji. Huoni kwamba Haji Manara alipokuwa Simba alikuwa analetea chachu ya ushindani, na Yanga mnajitahidi, mnapambana zaidi, mnaweza kufikia kile angalau mnafikia zile level ambazo Simba na pia imefika.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Sasa amekuja Yanga na sasa hivi kule Yanga hana mpinzani wa majibishano, wa mesemo.
Ndio. Simba kule.
Muone kama anapoteza nguvu ya ushindani.
Nguvu ya ushindani itakuwepo. Sisi ni watani. Siku zote sisi ni watani. Na watani huwa wanafanya vizuri. Kama una kumbukumbu, mimi ni shabiki nguli. Ninajua ushabiki ni kitu gani. Ni shabiki wa mpira na pia ni shabiki wa timu. Sisi tulichukua mara 3 mfululizo. Sawa. Wenyewe wamechukua mara 4 mfululizo. Ninakiri hilo. Ndio maana ujue kwamba hizi pande mbili zina ushabiki ndani yake. Huu upinzani hauwezi kuja kupungua, lakini niwadhihirishie tu kwa hiki ambacho tumeenda kukifanya. Kwa upande wa GSM na pamoja na Manara ameongeza kitu, tutaenda kuchukua back to back, sio 10 wanazosema wenyewe, tutachukua mfululizo.
Tumezoea kuona yale maneno, Haji atasema hivi, huko Yanga Anthony Lucas atasema hivi au Bumbuli atasema hivi.
Ndio. Ndio.
Leo kaja hivi. Sasa inakuwaje hapo? Hamuoni kama labda mtakosa mtu wa kuvuruga vuruga na vuruga na naye, maana imekuwa mnaleta kabisa ile utani asilia. Sasa hivi pale Simba hakuna mtani wenu wa jadi, sema labda klabu ni klabu ni Simba, lakini yule mtu ambaye anaweza akawapa nyinyi changamoto kama alivyokuwa Haji hayupo tena.
Ndio.
Sasa vipi hilo?
Aha. Sawa sawa. Kwenye Biblia kwa Kristo wananielewa. Kuna andiko kwenye Luka linasema acha wafu wazike wafu wao. Sawa, acha wafu wazike wafu. Kule wameshakufa, kwa hiyo watazikana. Ndio maana unaona hata msemaji wao afisa habari Ezekieli anavaa barakoa kichwani. Ina maana kuna halisia fulani walishafariki. Acha wafu wazike wafu wao. Penye parapanda Italia, Italia wapi? Kwa marehemu. Lakini sisi tuliofufuka tunatembea. Ndio maana nakwambia sasa tumeshafufuka. Watu wa Yanga tumefufuka. Unaona umati kama huu wote wananunua jezi home and away kwa shilingi 35,000, 270. Ukipata jezi 10,000 hela yake shilingi ngapi? Ni nyingi. Kwa hiyo sisi bado tunajivuna, kila sehemu tunashika, kila idara tunashika. Kwa Haji Manara tumekupokea kwa mikono yote, lakini ni waase tu wananchi tusogee tarehe 29. Iko mtu wa Kongo, iko mtu wa Kongo, iko mtu wa Kongo kutulusha. Tusogee.
Usajili wenu wa mwaka huu mnaonaje?
Ni mzuri sana.
Usajili ni mzuri, una wachezaji walio bora.
Wameweza kukidhi yale mahitaji ya timu au hebu jaribu kuelezea hapa. Wamekidhi mahitaji ya timu au
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kumleta Nassim Dabi, kocha mwenye maarifa makubwa, kocha mzuri, amejua kupointi wachezaji. Sawa, tukisema kwamba tunasajili, hatusajili kujazana tu majina pale, bali tunasajili kutokana na nafasi tunayotaka kuitumia. Tumemsajili Mayele kwa sababu tunataka nyavu zitingishike. Tumemsajili Makambo kwa sababu nyavu tunataka zitingishike. Tumemsajili Aucho pale dimba katikati lichezeke vizuri kusaidiana na Mkoko. Basi achilia mbali na huko, yupo Jesus Moloko, sawa, mtoto wa Yesu ambaye ndani ana uungu wake, naye pia tumemweka kushoto kwa ajili ya kuwaadhibu wale mashetani wa kina Onyango. Sawa, nikisema hivyo mnaelewa. Na upande wa huku bado tunaendelea, yani tuna uhakika wa uhakika wa uhakika. Huku defender au mabeki yuko Bangala, mtu mmoja makini sana, ni wazuri. Na kitu kingine ni watu wengi mashabiki walikuwa wanasema kwa nini mmesajili Kongo sana? Tumesajili Kongo sana kwa sababu napo pia kuna kipaji. Sisi hatuchagui. Wengine wamesajiliwa huku, wengine wamesajiliwa huku, wengine wamesajiliwa huku, lakini kwa Kongo, ukitaka kuitengeneza ndoa yako waone watu wa Kongo. Ukitaka kutengeneza timu yako waone watu wa Kongo. Asante sana. Ndio. Asante sana White Yanga. Karibu, yeah, White Yanga, White Mapesa.
White Yanga.
Karibu wakali wa VIP.
Naam. Mimi bwana ni Swaz Master, bado tunaendelea kuongea na washabiki na nikia namba yako ya simu.